Kulingana na muda, mambo mengine tutapunguza. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa haraka haraka. Mheshimiwa Diwani, mwandaaji wa mashindano haya ya Hafidh Cup, kiongozi wetu afande OCD, afande OCS na maafande wote mliopo, wananchi wote, ni muda wa tuzo sasa. Tunaomba tusimame ili tuanze kutoa tuzo. Tunaanza na refa wa mashindano ya fainali haya, Adolf apite mbele apate zawadi yake. Zawadi ya pili inaenda kwa timu yenye nidhamu, Morning Sport. Golikipa bora wa mashindano ni Amani Godfrey kutoka Medali. Mchezaji mwenye nidhamu hakupata hata kadi moja ya njano ni ndugu Asheri Elias. Man of the match ni golikipa kutoka Uzuri Burigi. Mshindi wa tatu anajipatia kitita cha shilingi 100,000 ni Young Boda. Mshindi wa pili anajipatia kitita cha shilingi 200,000 ni Fuji FC. Mshindi wa kwanza atapata kitita cha shilingi 600,000 na kombe. Karibu kapteni.
Kapteni, hongera sana, naona timu yako imeshinda, umeondoka na kombe, lakini pia umepata zawadi ya 600,000. Hongera sana.
Shukrani sana. Cha kwanza namshukuru Mungu, nilikwambia tunapambana kufika fainali, ndio lengo lilikuwa lengo namba 1. Tukifika fainali ilikuwa lengo namba 2, tupambane tuchukue ubingwa. Mungu ametusaidia tumechukua ubingwa.
Ni siri gani ambayo pengine imewafanya nyie mwe washindi? Kwa sababu tuliona mechi ilikuwa tough kweli kweli.
Kikubwa zaidi ni nidhamu. Tumewaheshimu wapinzani, tumewaheshimu sana, tumecheza kwenye maeneo, tumetoka 2-2, walitangulia tumewasawazisha, wakatangulia tena tukasawazisha. Nidhamu, tumewaheshimu wapinzani, tumecheza kwa nidhamu kubwa sana, tumemsikiliza kocha wetu, tumefanya marekebisho alivyokuwa anatuambia kila siku, tumepata ushindi.
Katika interview zote ambazo tulifanya ulikuwa unasema unaenda kwa hatua kwa hatua na ukasema kwamba ushindi unakuja kwenu. Ni kitu gani ambacho ulikiangalia mpaka ukasema kwamba ushindi unakuja kwa Uzuri Burigi?
Kitu kikubwa ambacho walikuwa watu hawajui, sisi tunasali sana. Sisi tunasali sana, alafu hii timu ni ya mchungaji pia. Kwa hiyo sisi tunapiga maombi sana. Niliwaambia kila siku, kikubwa Mungu halali.
Sasa tunaona mmeshinda mashindano haya na tayari kombe lipo kwenu. Lakini kuna mashindano mengine ambayo yatakuja. Pengine tutarajie kutoka nini na mashabiki wenu, una kitu gani cha kuwaambia kwenye mashindano mengine yatakayokuja?
Mashabiki mimi nawaahidi mazuri, nawaahidi mazuri, na kitu kikubwa ambacho kila siku mimi waga nasema, sisi hatushindani na mtu. Sisi tunashindana sisi wenyewe. Kwa hiyo tutashindana sisi wenyewe, tutachallengeana kwenye nafasi ambayo tumekomea finali, si ndio? Kwa mashindano mengine hatutataka mabingwa tena wakomee si nusu. Sisi kila mashindano malengo yetu ni kufika finali na kuchukua.
Una kipi cha kumwambia mwandaaji wa mashindano haya lakini pia mashabiki wa Uzuri Burigi?
Mwenye ligi amejitahidi. Mashindano yamekuwa mazuri, kila hatua tunavyosogea yamekuwa mazuri. Kama leo uwanja ulikuwa mkavu, wametoa hela, wamemwagilia uwanja, umekuwa mzuri kabisa. Tumecheza vizuri, mechi imekuwa nzuri, usalama ulikuwa wa kutosha. Pia mashabiki wa Uzuri Burigi nawapa hongera sana, wametusapoti mwanzo mwisho, mwanzo mwisho mpaka tumechukua kombe hili.
Nikushukuru sana Captain.
Huyu hapa.